Kwa nasi kabla ya kuendelea, una nafasi ya kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini usisahau pia kuungana nasi kwenye ukurasa wetu wa michezo kule Instagram Azam TV Sports. Unaweza kutuandikia maoni yako huko na tutakuja kuyasoma hapa kupitia Mshike Mshike hii leo. Tuanze sasa, mabingwa wa soka la Tanzania ambao ni ukijaribu kuangalia ni wananchi Young Africans ambao wamekuwa bora sana kwenye siku za hivi karibuni. Wao tayari wanahesabu saa chache sana kuelekea kwenye kuikabili Bandari FC hapo kesho kutoka kule Kenya katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki utakaochezwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kusindikiza tamasha la kilele cha wiki ya Mwananchi. Kocha mkuu wa Young Africans Romain Folz na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
We've been preparing quite nicely for that event tomorrow. We're very much looking forward to the game. It's a big game of our preparation of our pre-season, so we're going to try to deliver the best performance possible.
Tumekuwa tukijiandaa vyema kuelekea kwenye hilo tukio kubwa la kesho. Tumetazamia juu ya mchezo wetu. Ni mchezo mkubwa kwetu kwa ajili ya maandalizi yetu, hivyo tutajaribu kuonyesha uwezo wetu katika kila eneo ili kuwaburudisha mashabiki zetu na sisi pia.
We approach every game the same way. We approach every game the same matter the competition, matter the opponent, we try to give the best in every single occasion.
Kila mchezo kwetu tunachukulia sawa na mwingine.
What we say in terms of special, that is more special than
Hatujali aina ya mashindano au mshindani kwetu. Kila mchezo ni muhimu na huwa tunapambana kuonyesha ubora wetu ule ule.
we have support of our fans.
Hivyo hautakuwa mchezo maalum sana, isipokuwa ni umaalum wa siku yenyewe kwetu.
We have so gives maybe a little more energy in terms of technical aspect,
Kwa hiyo mtarajie kuona uwezo wetu ule ule. Tutajaribu kuonyesha kile ambacho mara zote ni bora kwetu.
So expect the same as usual. We try to approach every game with the same level of professionalism and care, so you can expect the same.
Wachezaji wageni kwamba wenyewe wana hamu na shauku ya kuweza kuonyesha kile kitu ambacho wamesajiliwa mpaka kuja Yanga. Kwa hiyo kwa hilo kwetu sisi tumeshaweka vizuri kwa akili mpaka sasa hivi na mwili nadhani upo vizuri. Kesho nadhani kila mgeni ataona uwezo wake pale uwanjani kwa 100%. Hiyo ni sikukuu yetu sisi wananchi. Sikukuu yetu sisi wananchi, nadhani wachezaji wote siku kama leo au siku kama kesho katika tamasha hilo wanaokuja, kwamba kila mchezaji akili yake ameweka kwamba ni siku ambayo ni ya furaha kwetu sisi hapa, kuanzia wachezaji mpaka wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa sisi hapa wachezaji hatuna wasiwasi, nadhani wananchi wanataka ni burudani, burudani na burudani, kesho wataipata kwa 100%. Tunawaambia tu kwamba na tunawaomba waje uwanjani kwa wingi, burudani wataipata pale kesho.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa Bandari FC Kennedy Odhiambo na nahodha Dennis Njiri wameelezea utayari wao wa kuikabili Young Africans hapo kesho.
Mechi ya kesho tunaichukulia kwa umuhimu zaidi. Ni mechi nzuri, mechi ambayo tutaitumia kujaribu wachezaji wapya, mechi ambayo tutajaribu kuja na formula mpya ambayo tutatumia katika mechi yetu ya kwanza ya ligi ambayo inaanza tarehe 21. So mechi ya kesho ni mechi kubwa sana kwa Bandari FC na tunatumai kuona vipaji vipya ambavyo tumevisajili. Ukiangalia kuna wachezaji kadhaa tuliachana nao ambao wamejoin vilabu kadhaa nchini Kenya. So mechi ya kesho si mechi tu, ni mechi ambayo ya kujipima nguvu na kuona kufikia wakati huu wiki ya 6 kwa mazoezi tumefikia wapi na ni wapi tunafanya vizuri na ni wapi tutazidi kufanya marekebisho.
Wachezaji wa Bandari wako ready sana kwenye game ya kesho, kwa maana ni kwa wengi ni nafasi poa sana ya kuonyesha ubora wao kwenye mchezo wa mpira, na vile kocha alivyosema, timu yetu ina wachezaji wengi waliosajiliwa huu msimu, na kesho ni siku ambayo kila mchezaji anaingoja sana kwa hamu kuonyesha ubora wake kwenye mchezo wa kesho.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Andrew Ntine amewaomba mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kesho kuadhimisha kilele cha wiki ya Mwananchi.
Tomorrow we will experience together the beginning of another wonderful season, inshallah.
Kesho tutajionea pamoja mwanzo wa msimu mwingine bora kwetu insha Allah.
We day of entertainment
Tutawatambulishia kwenu siku ya burudani na utambulisho wa timu yenu itakayocheza msimu wa mwaka 2025-26 itakayocheza mchezo wa kirafiki na timu ya Bandari kukamilisha siku ya kesho.
and introduction that will play the 26th and will play the Bandari to wind up the day or the evening. Wananchi, see you tomorrow. Naomba tukutane kesho kwa Mkapa kwa wingi. Daima mbele, nyuma mwiko.
CEO wa Young Africans huyo Andrew Mtine. Kwa upande wake, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amempamba msanii Zura Othman maarufu kama Zuchu ambaye atatumbuiza kesho kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi kwamba atatoa somo la kufanya muziki kwenye matamasha ya mpira wa miguu.
Chopanga kufanya Zuchu siku ya kesho hamjawahi kuona, na sitaki nimalize maneno, nataka mkashuhudie kwa macho yenu. Kesho Zuchu anakwenda kuonyesha tofauti ya wasanii ambao wanatakiwa waperform kwenye viwanja na wasanii wanatakiwa kuperform kwenye harusi. Mta notice hiyo difference kesho Zuchu watakapoingia, kuanzia entrance yake, performance yake alivyoipanga ni ya viwango vya juu mno. Mimi nimeishuhudia setup yake nzima alichopanga kufanya Zuchu. Yaani kimsingi Zuchu amekamia. Zuchu amekamia kweli kweli. Show ya kesho anaitaka kweli kweli. Kwa hiyo setup yake, entrance yake na aina yake ya performance hamjawahi kuiona ndugu zangu waandishi wa habari. Hiyo ni top, ipo juu kabisa na tutafanya Zuchu siku ya kesho. Na kitakuwa standard. Yaani 100% na uhakika kitakuwa ni standard na ndio daraja la ubora litapimwa hapa.
Ni Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga. Kwa upande wao wachezaji wa zamani wa Young Africans na Taifa Stars Stefano Musika na Ramadhan Kampira wameeleza mtazamo wao kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi hapo kesho.
Ni siku ambayo inakuwa ni naweza kusema ni ya furaha kwa wapenda mchezo wote kwa ujumla, sababu ligi ilisimama, ligi iliisha na ligi karibu inaanza. Kwa hiyo watu wanataka waone wachezaji wao ambao wamewasajili na wale wa zamani watakuja na kitu gani kipya.
Mambo yameenda vizuri katika Yanga Afrika. Mambo yanaenda vizuri kama unavyoona nafikiri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kesho Yanga watafanya mara tatu aliyofanya Simba. Umeelewa? Kwa sababu hali mwenyewe tunaiona bwana ilivyo. Wala uambiwi tazama, ukifumbua macho unaona watu hivi. Umeona? Na watu wako tangu saa 12 asubuhi hapa. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba anaenda vizuri, tumuombe Mwenyezi Mungu hiyo kesho.
Zikiwa zimesalia saa chache kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, mwenzetu Omari Suleiman mapema leo amepita mitaani kusikia tambo za mashabiki wa Young Africans kuelekea tamasha hilo.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa jambo lililokuwa linasubiriwa kwa hamu kwa muda mrefu na mashabiki wa Yanga, hatimaye linakwenda kutimia zikiwa zimesalia saa chache tu kwenda kuishuhudia sikukuu ya wananchi, sikukuu ya mashabiki wa klabu ya Yanga, kilele cha wiki ya mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa. Tumefika makao makuu mapema ya leo kujionea kile kinachoendelea, baadhi ya mashabiki wakijipatia tiketi zao kwa ajili ya kwenda kutazama burudani ya kilele cha wiki ya mwananchi. Wenyewe wasema iwe isiwe, wanakwenda kumfunika mtani wao kwenye sherehe itakayofanyika siku ya kesho.
Kwa shamra shamra unavyoziona hapa Jangwani, makao makuu ya timu yetu. Ya, kesho uwanja ujae tuwapiku wale. Jana tumeona misukule misukule tu.
Kwa siku ya kesho ni furaha tu, hatuna mambo madogo Yanga. Afu hatuna mambo ya misukule. Lazima pawe mambo mazuri. Walipie vifurushi vya Azam wapate kutuona live.
Hakuna nilichokiona jana, nimeona mambo madogo sana. Mimi kwa upande wangu, kwa shughuli yangu ya kesho kama mwananchi, naona nitakuwa ni mara tatu au mara nne.
Tumejipanga kama unavyotuona hapa, wananchi hatunaga baya katika jambo letu. Kesho tuko kwa wingi, tunafunika kushinda jana watu walipopita.
Tayari mashabiki kutoka katika mikoa mbalimbali ya nchi ya Tanzania wamefika kwa ajili ya kwenda kushuhudia burudani ya sikukuu ya wananchi, kilele cha wiki ya mwananchi siku ya kesho. Kama unavyoweza kujionea, tukio hilo litakujia mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Kama bado hujalipia kisimbuzi chako utaukosa uundo huo, lipia kwa ajili ya kushuhudia burudani hiyo kabambe. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea hapo kesho. Muda huu nizungumze na mchambuzi wa masuala ya soka David kuweza kusikia kutoka kwake hapo baadaye, lakini Philip Nkini, nisikie kwanza mtazamo wako hapa kutoka kwako. Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, tayari maandalizi ya kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, tulikuwa tunahesabu wiki kadhaa, ikafika sasa siku Sasa hivi ni saa kadhaa tu kuelekea, na pengine sasa hivi wengine wako tayari Benjamin Mkapa kwenye maandalizi kuelekea hapo kesho. Nini unakiona so far baada ya mtani wao kutangulia jana?
Nafikiri Yanga hawajawahi kuwaangusha mashabiki wao. Wataandaa tamasha bora na kama ulivyosema wamekuwa wakionyesha ya kwamba kuna maandalizi yanaendelea na taarifa hiyo inaonyesha ya kwamba walianza kuanzia jana kufanya maandalizi baada ya tamasha la Simba kumalizika. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu bora zaidi wanaoandalia mashabiki wao kwa ajili ya tamasha lao la kesho. Yeah.
Ukiangalia maandalizi yalivyofanyika na mchezo ambao unakwenda kupimana nguvu kesho dhidi ya Bandari, nini unakiona hasa kwenye maandalizi ya kuelekea mchezo wao pengine mgumu wa kufungua msimu Ngao ya Jamii?
Mimi bado naona kama vile bado ni mechi ya kujiandaa kwa ajili ya msimu. Ukitazama jinsi ambavyo ratiba imewabana, siamini kama kutakuwa kuna kitu kikubwa sana ambacho wanaweza wakakionesha, lakini ni nafasi ya wachezaji kuwaonesha mashabiki wao ya kwamba wana ubora kiasi gani na kwa nini walisajiliwa kwenye timu kubwa kama Yanga. Yanga ni timu yenye pressure, lakini wanacheza na Bandari ambao pia wamekuwa bora kwa muda mrefu, sio timu dhaifu sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ni wao kuonesha ile hatua ya kwanza ya kwamba kuna kitu fulani wanacho, ndio maana Yanga wakawasajili kuelekea kwenye mechi ya Ngao na msimu mpya wa ligi ambao unatarajia kuanza hivi karibuni.
Na ukijaribu kutazama sasa, lengo kuu la matamasha haya huwa ni kutambulisha nyota wapya ambao wanakuwa wametambulishwa.
Yeah.
Pengine kwa namna ambavyo unawatazama nyota hao, unadhani wapi watu wanasubiri zaidi, na pengine ukitupitisha kwenye wasifu wa mmoja mmoja kuelekea kesho?
Mohamed Hussein nafikiri ni sehemu ambayo mashabiki wengi watakuwa wanasubiri. Yaani huwezi kuepuka. Alikuwa Simba, alikuwa kapteni, Simba ni wapinzani wao wakubwa, kwa hiyo nafikiri ni sehemu ambao wengi watakuwa wanasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitatokea. Moussa Balla Conte mchezaji mkubwa, anakuja kuwa na pressure kubwa kwa sababu ya nafasi ambayo anakuja kuiziba kwenye eneo la kiungo. Ni nafasi ambayo inaonekana iko wazi, ingawa bado atakutana na upinzani, lakini ni sehemu ya wachezaji ambao kama kuna jicho la mashabiki wa Yanga wanasubiri ni kuona hapo.
Yeah.
Pressure anaweza kukutana nayo ni kama watamfananisha na Aucho ambao ameshaondoka. Lakini kama akibaki kucheza yeye kwenye uwezo wake, nafikiri atafanya kitu kikubwa sana kwa msimu ujao.
Wengine namuona hapo Mohamed Doumbia, namuona Lassine Kouma, namuona Celestine Kue, lakini pia namuona Edmund John, Offen Chikola, Andy Boyeli, Frank Assinki pamoja na Abubakar Nizar. Pengine kwa hawa ambao nimewataja pamoja na Mohamed Hussein ambao ulitangulia kumgusa pamoja na Bala Musa Conte, unadhani nani wananchi wanamsubiria kwa hamu zaidi kumuona kesho na kwa nini?
Yeah. Jinsi walivyoimbwa Andy Boyeli, mashabiki lazima wanasubiri sana kuona kutokana na kile ambacho amekifanya huko nyuma na uwezo wake na jinsi ambavyo mashabiki wamekuwa wakisubiri na wakisikia. Lakini Mohamed Doumbia pia ni mchezaji mkubwa, anazungumzwa sana, alishaonyesha uwezo wake kwenye mechi ya kirafiki kule Rwanda. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wanasubiri sasa kuona kwenye uwanja wa Mkapa ni nini ambacho atakifanya. Frank Assinki wanamjua, kwa hiyo walishamuona na Singida hana deni kubwa sana. Watasubiri kuona kama mwendelezo wake utakuwa ni ule ambao alikuwa anauonesha msimu uliopita akiwa na Singida United.
Yeah, lakini ukiacha hilo pia eneo la alilokuwa anacheza kiungo Khalid Aucho, pasi na shaka ni miongoni mwa maeneo ambayo watu wanatamani kuona kinachokuwa offered sasa hivi ni kile ama zaidi ama pungufu ya kile ambacho kilikuwa offered huko nyuma.
Yeah.
Unadhani kwa nini eneo hilo?
Ni kwa sababu ndio eneo pekee. Unajua kwenye maeneo ambayo Yanga wametoa mchezaji ambao alikuwa anatajwa sana na mashabiki na alikuwa na uwezo mzuri akiwa uwanjani. Nafikiri ni eneo kiungo namba 6. Alifanya vizuri Aucho na ni sehemu ambayo ametoka. Kwa hiyo anayekuja lazima pressure kwake inakuwa ni kubwa sana. Tofauti na sehemu ya Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anakuja sehemu ambayo bado kulikuwa kuna watu wengine walikuwa wanaweza kuofa kwenye ile nafasi. Lakini namba 6 kwa upande wa Yanga nafikiri ndio sehemu ambayo kila mtu jicho lake liko pale kwa sababu Aucho alifanya vizuri na hata alipoondoka unaona kuna mashabiki bado wanaamini ya kwamba alistahili kubaki kuliko kuondoka. Yeah.
Haya, hebu tuangalie matukio kadhaa ambayo yaliwahi kupita ya siku ya Mwananchi, tuone nini ambacho kilitokea, na haya pengine yatupa picha halisi ya kujua nini tutarajie kesho, kwa sababu kuna matukio ambayo yanatofautiana. Ukiacha Simba kuwa mbele zaidi, hii ni kwa mara takriban ya 7 kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa, watakuwa wanafanya wananchi.
Yeah.
Lakini hivi karibuni kwa kuna tarehe 4 mwezi wa 8 2024 ambapo Yanga walishinda magoli 2-1 dhidi ya Red Arrows. Ukiacha hapo miaka ya kurudi nyuma, tarehe 30 mwezi wa 8 2020 Yanga alikipiga dhidi ya Eagle Oil, alishinda goli 2. Baada ya hapo Yanga alikuja alipoteza dhidi ya Zanaco, ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 8 2021. Na baada ya hapo pia kuna mchezo mwingine Yanga alipoteza pia magoli 2-0 dhidi ya Vipers, lakini pia kuna mchezo ambao Yanga alishinda 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Na hizi ni zile za hivi karibuni. Nini unakumbuka kwenye hizi?
Nafikiri Mechi ambayo ilizungumzwa zaidi ni dhidi ya Kaizer Chiefs kwa sababu mashabiki waliamini ya kwamba Yanga wameleta timu bora zaidi kuliko wenyewe kwenye kipindi hicho. Lakini bado Yanga walipata matokeo na walikuwa wana msimu bora baada ya kupita hapo. Lakini kikubwa ambacho mimi nilikuwa nafikiri kwa mashabiki wa Yanga ni kutokufikiri zaidi kuhusiana na matokeo kwenye mechi ya kesho. Yaani waende uwanjani kwenye tamasha, lakini wasiangalie sana nini ambacho kinaweza kukatokea. Yanga ana mechi muhimu zaidi siku 4 mbele, kwa hiyo matokeo sio issue sana.
Au sio? Huu ni Mshike Mshike, tutarejea, usiondoke. Kuendelea kuwa nasi, huu ni Mshike Mshike. Karibu sana, tuendelee kuangazia yale tulionayo mezani hii leo. Ulikuwa unazungumza jambo kuhusiana na matukio haya na mengine yameimbwa pia hivi karibuni, hasa ambayo linakumbukwa. Utakumbuka Hugo Noel, Yanga anashinda magoli mawili, ilikuwa siku bora sana, na siku ambazo pengine siku ilitibuliwa kidogo ni hizi ambazo alipoteza, lakini mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs ilikuwa ni Yanga ile ya moto nadhani ambayo ilishinda Toyota Cup ile kama sikosei. Unadhani nini tutarajie kutoka kwenye hizi Yanga za hivi karibuni kuelekea kwenye siku ya wananchi kesho?
Kutakuwa kuna ubora wa zaidi ya hizi mechi ambazo wamecheza. Ninachokiamini mimi ni kwamba hata kama wachezaji watacheza wakiwa wanaamini ya kwamba wana mechi ya ngao mbele, lakini ubora wao utakuwa ni wa juu kuliko hizi mechi. Ukitazama hata hiyo mechi ambayo Yanga walipoteza dhidi ya Vipers, bado walikuja kuonekana baadaye ya kwamba ni timu bora pamoja na kwamba walipoteza kwenye hii mechi. Kupoteza hapa kisiwe kipimo kizuri sana kwa ajili ya wachezaji. Na mimi siamini kama kuna mwalimu ambaye anataka kutumia nguvu kubwa sana kwenye hii mechi.
Au sio?
Mwalimu bado atakuwa anafikiria mbele, lakini kuna vile vitu vidogo vidogo ambavyo mchezaji anaweza akaonesha, asiwaachie maswali mengi mashabiki.
Haya. Muda huu mzee wangu Ahmed Mvula yupo uwanjani Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na tuweze kujiunga naye tusikie moja kwa moja kutoka kwake. Yuko na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Mzee Mvula, karibu, tuambie nini kinaendelea hapo hasa kuelekea hapo kesho.
Na Kennedy Moses, kwa mara nyingine tena nipo hapa Benjamin Mkapa Stadium, na Waswahili wanasema ukiuona mkoko unaalika maua, basi ni dhahiri shahiri kwamba unaashiria kuanza kwa msimu mpya. Hali unayoiona hii ndivyo ambavyo Afrika kwa mara nyingine tena inatarajia kuona thamani ya nguvu ya mwananchi. Yanga Africans, moja kati ya klabu kongwe barani Afrika, inasherehekea siku muhimu kabisa, siku ya wananchi. Pembeni yangu hapa ninaye meneja wa habari wa klabu ya soka ya Yanga, mmoja kati ya vijana machachari katika idara ya usemaji na kufikisha habari. Ali Kamwe, habari za usiku.
Habari za usiku nzuri bwana. Nilikuwa na burudiko, umeniona eh?
Na nimekuona nao.
Nilikuwa napiga achia bodi, achia bodi wauke, achia bodi.
Hebu tueleze kwanza maandalizi yakoje?
Unamjua Mama Amina kwanza mzee Mvula? Au unamjua Mama Amina?
Namjua.
Bwana, maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu kiko sawa mpaka sasa hivi, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tamasha la wiki ya wananchi mwaka 2025 kilele chake kimetubadilisha sasa, limekuwa tamasha la kimataifa la mwananchi kwa sababu ya ugeni mkubwa ambao tumeupokea kama klabu ya Young Africans. Tumepokea klabu inaitwa Bandari kutoka Kenya ambayo tutacheza nayo, lakini tumeanza kupokea waandishi wakubwa mbalimbali. Kwa mfano kwenye tamasha la kesho, mmoja kati ya ma MC ambao watautetemesha uwanja wa Benjamin Mkapa ni Aziza Hashim kutoka Nairobi, Kenya. Miongoni mwa wadada wanaofanya vizuri sana sasa hivi barani Afrika, amethibitisha kesho atakuwa Benjamin Mkapa kwa ajili ya tukio kubwa. Tumepokea waandishi kutoka Brazil, tumepokea waandishi kutoka Hispania, tumepokea waandishi kutoka France, tumepokea waandishi kutoka Rwanda, tumepokea waandishi kutoka Congo. Yote hiyo ni kuhakikisha wanakuja kuripoti kwa ukubwa. Bwana, usishangae taa zinazimwa, tupo kwenye riheso. Kwa hiyo kuna vitu vinajaribiwa hivi. Mtazamaji wa Azam TV asishangae, mbona kama umetuzimia taa? Tupo kwenye riheso Benjamin Mkapa, kuna vitu vinatestiwa kwa ukubwa wake, kwa ubora wake. Kesho mashabiki ambao kimsingi wameiheshimisha klabu yao, tiketi zote zimeshamalizika, ni full house ya binadamu, sio full house ya vibwengo na misukule. Hii ni full house ya binadamu. Tiketi namba 1 mpaka tiketi ya 60,000 zimenunuliwa na mashabiki wa Young Africans. Sasa niwaombe mashabiki wa Yanga, Tumeshafanya jukumu la kwanza la kununua tiketi. Jukumu letu la pili sisi kama wanayanga ni kuja sasa kulichangamsha ili tamasha kwenye level ya kimataifa tulikokwenda sasa hivi. Kama tutaingia humu tukapooza pooza kama wengine, tukawa na kudorora hivi, tutapoozesha pia tamasha. Sisi tuwe wa mfano kuanzia dakika ya kwanza unayoingia Benjamin Mkapa mpaka dakika ya mwisho, kuwe na vibe la aina yake inshallah.
Mtazamaji, haya ndio mambo ambayo pengine unaweza kutaraji kuyaona kesho, ambapo Ali Kamwe amezungumza. Kamwe, matukio kama haya yamekuwa na mambo ya kustukiza yasiyotarajiwa, surprise. Nini wataraji wanayanga?
Umeuliza swali la msingi sana, na kimsingi siku ya kesho kwenye kilele cha wiki ya mwananchi mwaka 2025, uongozi wa klabu ya Young Africans ukiongozwa na rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wa rais Arafat Haji na wajumbe wa kamati tendaji, kesho wanakuja kutuletea zawadi kubwa ya wanayanga duniani kote. Ni zawadi gani hawajaniambia, ila wameniambia wanayanga watakaokuja kesho Benjamin Mkapa na ambao kesho watakaa kwenye maeneo mbalimbali kufuatilia tamasha hili kupitia Azam TV. Sababu kesho tumeandaa pia public view, maeneo ya watu kukaa kutazama. Watakuwa wanachama wenye bahati, na tumshukuru Mwenyezi Mungu tukimuomba atupe uhai tuamke salama, tuishuhudie zawadi hii ya kihistoria ikitolewa kwetu sisi. Naamini viongozi wetu hawajawahi kutuangusha, na kesho insha Allah hawatatuangusha pia.
Neno lako la mwisho kabisa wakati tunamalizia malizia mazungumzo yetu.
Sasa hivi nafahamu nchi yote inasubiri kuona mwenyekiti wa wasemaji ataingiaje kesho Benjamin Mkapa, atakuja kufanya nini siku ya kesho. Ndio shauku kubwa ambayo watu wako nayo. Na mimi niwaambie kitu kimoja, niwaambie wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, kesho mwenyekiti nimo. Nimo wapi? Taingia vipi? Tafanya nini? Tuwe na subira, ila kesho nchi itakwenda kuenjoy inshallah.
Kenneth Moses, na bila shaka umemsikia Ali Shabani Kamwe akimalizia kwa mbwembwe namna hii. Basi nikiripoti kutoka hapa Benjamin Mkapa, Hassan Mvula, Azam Sports.
Naam, shukrani sana Hassan Ahmed Mvula. Tunasubiri kuona nini ambacho kitatokea hapa kesho, kwa sababu unajua wawili hawa wakiwa wanasigana, wanashindana, burudani na kwa kwetu sisi watazamaji, au sio?
Yeah, ni sahihi kabisa unachokisema.
Nilikaa kwenye TV nikawatazama Simba, nasubiri burudani nyingine tena niwatazame wananchi, na wao wanavyofanya haya matamasha ni kama wanashindana hivi, ila kuna utamu wanatupa watazamaji. Kwa tunasubiri kuenjoy hapo kesho, na utakaa karibu na kisimbuzi chako kwa wewe ambaye hautapata wasaa kwenda huko ili uweze kushuhudia burudani hii. Hichi ndicho ambacho tumekuuliza kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kilele cha wiki ya mwananchi ni kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Kitu gani unasubiri kwa shauku zaidi? Swali so, nauliza hivyo, tuangalie kile ambacho umetuandikia. Tukianza na Instagram sasa, Azam TV Sports, anaitwa Sultan Majid Mvula anasema Yanga lazima watafanya ubunifu mkubwa kuliko wenzao ili wawalipe na wawadhalilishe ukubwa wa wawadhalilishe pia ukubwa wa watani wao Simba na kuleta utofauti ili mashabiki na viongozi wao watambe na kujinadi kuwa tamasha lao lilikuwa bora kuliko la mtani. All in all, wananchi kujaza uwanja itakuwa ni suala la muda tu. Ameandika hivyo. Lakini pia Baraka Singo yeye anasema kutoka Chaludewa, Mpwapwa Dodoma, anasema kitu pekee napenda kuona mashabiki wakijaza uwanja kama sisi tulivyojaza jana, lakini pia jambo la muhimu sana ni kuona utambulisho wa wachezaji wao wapya ili tuone performance yao na tujue tuna wakabili vipi tarehe 16. Lakini Godwin anamaliza kwa kusema kuwa kuona Pacome na kuwa watakavyopiga watu vyenga. Ni maoni yake hayo kutoka Instagram yetu Azam TV Sports. Tuangalie pia kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu zingine. Mbali na Instagram ni Facebook. Sasa anajiita Shemtoi FDA anasema anasubiri kuona tamasha bora lenye mvuto kuanzia kwa mashabiki mpaka kwa wachezaji pamoja na wasanii watakaopata nafasi ya kuperform na utambulisho wenye ubunifu ili kuleta mvuto. Lakini pia Silvani Mao anasema anategemea kuona muunganiko wa First 11 itakayokipiga dhidi ya matajiri dhidi ya mtani tarehe 16 kwenye amemaliza hivyo. Lakini pia anasema pia anategemea kuona Yanga ikifunika tukio la wakwe zao Simba kwa kila kona. Anasema yani ile namna ya kusherehesha hadi kwenye pitch, Yanga we are the best. Anamaliza hivyo, anasema kuwa maana siku zote send off haijawahi kuzidi harusi. Haya, Elia Joseph anasema mimi Washauri watani wangu Yanga wakumbuke kuwa baba na muasisi wa matamasha haya ni Simba tu, hao wengine wanaiga tu, na wakijaribu kuiga tuliyoyafanya jana wataharibu. Wafanye wawezayo ama wawezayo wao, anasema nguvu moja. Burudani kwa sisi watazamaji. Umeng'amua nini hapo Philip?
Mashabiki wengi walioandika huko ni wa Simba.
Wanafuatilia na wenyewe.
Yaani mashabiki wengi wa Simba, kwa hiyo ndo kile ambacho ulikuwa unasema kwamba wanaposhindana wao wanakuja bora zaidi. Kwa sababu Simba unaona kama vile wanahofia kwamba Yanga watakuja watafunika, lakini wale wa Yanga wanazungumzia kwamba bwana tufanye bora zaidi kuliko wa Simba walivyofanya.
Au sio? Siku zote,
Kwa hiyo nafikiri ni kitu kikubwa kinakuja kutokea kesho.
au sio?
Yeah.
Siku zote ukitaka ujenge nyumba nzuri, huwa unachungulia na kwa jirani yako. Akiweka paving na yeye angalia na za kwangu vipi, au sio?
Sawa kabisa.
Haya, bana, tuangalie matukio makubwa, niendelee kukumbusha ambayo yatakujia kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Tayari tumeshalikata moja, yalikuwa manne kwenye siku zilizopita kama unakumbuka.
Yeah. Yeah.
Simba Day tayari imeshamalizika Septemba 12, kesho ni kilele cha wiki ya mwananchi, lakini Septemba 16 ni mechi ya ngao ya jamii, mechi kubwa sana ambayo ni dabi ya Kariakoo ikizikutanisha Simba na Yanga, lakini Septemba 17 ligi kuu ya NBC inaanza kwa maana ya msimu mpya 25-26. Tuangalie pia na mwendelezo wa mechi za ligi kuu NBC ambazo zitafungua msimu huu Septemba 29, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Young Africans saa 1 kamili usiku watakuwa wanamenyana na Mtibwa Sugar. Lakini usahau pia Septemba 30 Ali Hassan Mwinyi kule Tabora, Tabora United saa 10 kamili jioni watakuwa mzigoni dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Azam Complex Chamazi, Azam FC wao watakuwa mzigoni saa 1 kamili usiku dhidi ya Singida Black Stars. Sasa hizi ni ambazo zitafungua.
Yeah.
So far nini unakiona ama unatarajia nini kwenye michezo hiyo mikubwa?
Inaonekana ya kwamba wanapokuja kucheza, kwa sababu hapa zinafungua inaonekana kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam. Wale wengine kwenye ligi wanakuwa wameshafungua. Lakini hawa unavyoona mechi zao zote hakuna mechi rahisi. Mpinzani wa Yanga na Mtibwa ni wa siku nyingi, sio wa leo wala wa jana. Lakini Mtibwa akiwa kwake, akiwa ugenini, amekuwa akionyesha kiwango bora anapokutana na hizi timu, kwa hiyo itakuwa ni mechi bora. Lakini Tabora na Simba tunaelewa Tabora msimu uliopita wamemaliza nafasi ya 4, kwa hiyo ni timu bora kwenye ligi mpaka sasa hivi, kuzungumzia kwenye nafasi ya 5. Ukizungumzia kwenye ligi unaiweka kwenye zile 5 bora. Kwa hiyo ni dakika za mwisho zile mechi zao chache na fizi ziliwanyima kwenda kwenye michuano ya kimataifa.
Au sio?
Kuongeza wakabato na Singida wakafanya vizuri.
Yeah.
Lakini Azam na Singida tunakumbuka nafasi ya 3 na nafasi ya 4 zinakutana, kwa hiyo unaweza ukaichomeka kwenye zile dabi ambazo zinaweza zikatokea.
Kaziweka vizuri. Haya, sasa hawa ambao tumetoka kuwatazama ni wale vigogo watatu wa ligi kuu ya NBC, namna ambavyo watauanza msimu wao, lakini pazia la ligi kuu ya NBC litafunguliwa tarehe 17 mara baada tu ya ngao ya jamii tarehe 16, tarehe 17 kutakuwa kuna mechi hizi mbili.
Yeah. KMC Kinondoni, Dodoma Jiji, Dodoma. Kwa hiyo hizi hata kwenye bato ya msimu uliopita kila mmoja alishinda kwake.
Yeah.
KMC alishinda kwake, Dodoma akashinda kwake. Kwa hiyo nafikiri bado ni upinzani ambao unaendelea pia kwenye msimu. Coastal Union hawajawahi kuwa na timu mbovu siku zote. Wamekuwa na kikosi bora, kwa hiyo tunaamini msimu ujao pia watafanya vizuri.
Na hii tarehe 18.
Fountain Gate hawakuwa na msimu bora.
Mbeya City.
Mbeya City wapya kwenye ligi, mechi mbili za kirafiki ambazo mashabiki wameziona zote wamepoteza, lakini bado wanaweza kufanya vizuri. Fountain wako kwenye nafasi nzuri kwa sababu wameshiriki mashindano hivi karibuni ambao waliandaa wenyewe na kufanya vizuri. Mashujaa na JKT timu ambazo pia zinajuana za taasisi moja, kwa hiyo nafikiri bado wanaweza wakawapa mashabiki mechi bora. Na Mungu hakufanya vizuri, Pamba pia hawakufanya vizuri sana.
Usio.
Kwa hiyo wanarudi kuja kuonesha kwamba wamejiandaa vipi kwa ajili ya msimu mpya.
Shukrani sana Philip Nkini, tupata sababu nyingine wa kujadili mengi zaidi hapo baadaye.
Asante.
Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunakiangalia hapa. Tumeangalia namna ambavyo wananchi wamejiandaa kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi hapo kesho, na ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo. Lakini je, kwenye nusu saa ya pili nini ambacho tutakuja kujuza? Tulionayo mezani kwenye sehemu ya pili ya Mshike Mshike hii leo ni pamoja na haya. Kiungo wa kimataifa wa Denmark Christian Eriksen ajiunga Wolfsburg ya Ujerumani. Na matajiri wa jiji Azam FC wajifua kuelekea msimu mpya wa mashindano, yaani 2025-26. Na mpaka hapo niseme tu tupate break kidogo, tuende kwenye mapumziko mafupi, tutarejea. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, karibu tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Klabu ya Yanga imeingia makubaliano na kampuni ya Blackbirds ya kukuza Na kuimarisha teknolojia ya ufanisi kwa wachezaji wao. Rais wa klabu ya Yanga Mhandisi Hersi Said ameeleza namna makubaliano hayo yatakavyowanufaisha Young Africans upande wa ufanisi wa wachezaji wao.
Kampuni hii ya Blackbirds ni kampuni ambayo imejiestablish vizuri katika nchi ya Uholanzi na imeweza kutengeneza AI solution kwa football katika ukanda wa Ulaya. Na moja katika timu ambazo zinanufaika nayo ni timu ya Feyenoord ambayo iko nchini Uholanzi, na yenyewe imenufaika na mfumo huu wa AI ambao umetengenezwa kwa ajili ya kufanya recordings za information za wachezaji kwenye performance zao, kwenye fitness zao, lakini pia kwenye taarifa za kiafya na vitu kama hivyo, kitu ambacho katika ukanda wetu wa Afrika tunakipoteza sana. Na mwisho wa siku AI inaweza kupelekea kujua performance ya mchezaji, ushiriki wake katika mechi, mchango wake katika mechi, either ni wa kiwango kikubwa, kiwango cha kati au kiwango cha chini, na huenda pia ikaweza kuestablish information zitakazoweza kukusaidia kufanya maamuzi kama club, whether kuendelea kupata huduma ya mchezaji au huyo mchezaji anapotaka kuuzwa kuweza kufikia thamani ya kujua mchezaji huyu ana thamani gani. Na AI ndiyo dunia inapoelekea, na sisi kama Afrika kama hatutakwenda kwenye hiyo kasi ya wenzetu ambao wanaenda nayo, namaanisha Europe, tutafika mahali tutaacha nyuma sana, na tukiachwa nyuma there is no comeback, tutakuwa bado tuko nyuma mno. So club ya Young Africans inakwenda leo kuingia makubaliano ya kudevelop AI kwa ajili ya timu yetu na kwa ajili ya matumizi ya vilabu barani Afrika. Tunapokwenda kuidevelop hii kwa informations ambazo tunazo, itatusaidia kupata hizo outputs ambazo ni muhimu sana, na mwisho wa siku sisi tutabaki kuwa pioneer wa mifumo hii. Na kama mnafahamu pia, nafasi yangu kama rais wa vilabu barani Afrika ni nafasi sasa ya kuanza kushare knowledge hii na wenzetu kutoka Afrika.
Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans. Kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi kesho Septemba 12 katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kutoka kule Arusha wametoa msaada katika kituo cha kulelea watoto yatima Rahma Orphanage Arusha. Mbali na kutoa misaada hiyo, pia mashabiki hao wana imani kwamba klabu yao itafanya vizuri katika msimu mpya unaokwenda kuanza wa mwaka 2025-26 katika ligi kuu ya NBC na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ambacho wanachama ambacho wamefanikiwa kukiandaa, tunaamini uongozi wa Rahma Orphanage Center watatupokea na tunaamini watoto wetu watafurahia kwa ule uchache wetu, na pia tunatoa ni chachu kwa makundi mengine na watu wengine na matawi mengine kuwakumbuka hawa watoto. Tunafahamu ni watoto ambao wanachukuliwa katika mazingira tofauti, maeneo tofauti, na wanahitaji nguvu zetu, wanahitaji upendo wetu. Hawa walezi walioko nao hapa hawatoshi wenyewe katika kuwalea. Inawezekana wao wanawalea kimaadili, lakini katika mahitaji ya mwili na roho wanahitaji pia makundi ya watu wengine. Kwa hiyo tukaona isiwe mbaya kwa siku ya leo kuja kuwatembelea katika kituo hichi.
Kesho ni siku ya burudani kwa ajili ya kuona wachezaji wetu wapya ambao wamesajiliwa na wale ambao waliokuwepo. Ni siku ya kupata burudani. Kwa hiyo ndo maana tumeweza kukusanyika kuweza kujumuika na watoto hawa katika hapa Rahma Orphanage Center ili na wao waweze kushiriki pamoja nasi. Kwa hiyo tunaomba pia mtuombee dua kwa msimu huu ili tuweze kufanikiwa vizuri kama misimu minne iliyopita. Kwa hiyo kesho ni siku ya burudani. Tutasubiria kesho kutwa jinsi ya kwenda kumshughulikia. Kesho kutwa tarehe 16 tunaenda kumshughulikia mtani. Kwa hiyo tutapiga kichwani, hatutamruhusu apumue. Tutagonga kichwani, hatutamruhusu apumue. Kwa hiyo hiyo ndo kauli mbiu yetu.
Kituo chetu kinalea watoto 25. Tumebahatika kulea watoto wa kike. Kituo chetu mashallah kimebarikiwa, kinakuwa na wadau mbalimbali wanakuja kutembelea watoto. Kwa ujio wa Yanga waliotutembelea kwa siku ya leo, kitatusaidia kubudget pale ambapo tulikuwa tunawaza, labda kwa mfano tumepata sukari, mafuta, unga na mambo mengine kadhalika. Itatusaidia kwa hizi siku chache kama mawiki mawili moja. Tunashukuru sana kwa ujio wao.
Nawashukuruni timu ya Yanga kuja kutembelea. Mungu awalipe Karibuni tena.
Nao baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga tawi la Asua mkoani Morogoro wametoa msaada wa mahitaji yenye thamani ya zaidi ya shilingi 500,000 kwenye kituo cha watoto wenye uhitaji maalum cha Eric Memorial baada ya kukabidhi vifaa hivyo. Mashabiki hao pia pamoja na wanachama wa klabu ya Young Africans wamesema kwamba wametoa msaada huo ikiwa ni mwendelezo tu wa matukio ya kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi hapo kesho.
Kuonyesha upendo kwa jamii ambao ni watu wanaotuunga mkono kwenye juhudi za Yanga. Kwa hiyo tulichagua kituo chetu kimoja kwa ajili ya kuja kuonyesha upendo kwa kuwaletea baadhi ya mahitaji, na tumechagua kituo chetu hiki ambacho kina watu ambao watoto wetu ambao wanahitaji maalum.
Tumekabidhi vitu vyenye thamani ya 500,000 plus, ambapo ni unga, sukari, mchele, mafuta, sabuni za kufulia, nguo pamoja na sweet sweet kwa ajili ya watoto kama biskuti na pipi.
Matarajio yangu kwa msimu huu, kesho kwenye kilele tuna vifaa, wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu, zile 5 zitageuka zitakuwa 7. Wajiandae.
Matarajio yetu kwanza wanayanga ni kupeleka mashabiki wanachama kwa wingi sana uwanjani, sababu kesho ni siku yetu, tunataka tukaujaze uwanja. Na sisi Morogoro tuna advantage kubwa kwa sababu tuko jirani, lakini hata miundombinu ya usafiri iko ni rahisi sana kulinganisha na wenzetu wanaotoka mikoani.
Nasema asante sana na Mungu awabariki, na nawatakia kila la heri katika siku yao ya wananchi. Mwenyezi Mungu akawajalie wakaweze kupata mafanikio na ikiwezekana na kupata ubingwa.
Nako mkoani Mwanza, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young Africans wameanza safari kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki katika kilele cha wiki ya mwananchi.
Hatuendi kwa ajili ya wiki ya mwananchi pekee, tunasubiri mpaka ngao ya jamii ambayo tunahakikisha kwamba sasa tunaenda kumpiga mai wetu Aviola.
Mama Simba tunaenda kuwatuonyesha kidonda, yani kidonda bado hakijapona vizuri. Ulipoishia tunaenda kuanzia pale pale, tunaenda kukanda. Hizi ndevu thamani yake ni bilioni 100. Thamani ya wanayanga ni bilioni 100. Kwa hiyo hapa Mwanza tunatoka bilioni 100. Bilioni 100. Jamani, Simba tarehe 16 tunakuja kuua, tunagonga kichwa nyundo.
Tukisalia kwenye taarifa za mlengo huo, tuendelee kuwatazama wananchi na sasa ni wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kutoka matawi mbalimbali mkoani Lindi ambao wameandaa mabasi madogo takriban 12 kwa ajili ya kufanya safari kuelekea Dar es Salaam kushuhudia kilele cha wiki ya mwananchi. Akizungumza na Azam Sports, mratibu wa matawi ya wanachama wa Young Africans mkoani Lindi, Omari Mbezi, amesema magari hayo yataanza safari usiku wa hii leo yakitokea maeneo tofauti tofauti ya mkoa huo.
Mbele ni kilele cha wiki ya mwananchi ambayo tunategemea kutamatisha shughuli hiyo kesho kwa tamasha kubwa na la aina yake pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mkoa wa Lindi, kwa maana ya wanayanga, kwa tawi la Wabishi Lindi hapa tumeandaa kosta mbili ambazo zinatarajia kuondoka usiku wa leo majira ya saa 3 usiku. Lakini kwa taarifa ya mawasiliano na viongozi wa matawi mengine, tawi la Kilwa Kivinje kuna kosta mbili, tawi la Mandwanga kuna kosta moja, Mtama kuna kosta moja, tawi la Mnazi Mmoja kuna kosta moja, tawi la Milola kuna kosta moja, kuna Nachingwea kuna kosta mbili na Liwale kuna kosta moja. Takribani kosta karibu 12 zitakuwa zinaondoka kuelekea Dar es Salaam. Lakini hizi mbili zitaanzia hapa Lindi mjini na nyingine zitatokea katika maeneo yao. Lengo letu ni kwenda kuujaza uwanja na kuhakikisha tamasha letu linafana kweli kweli.
Unajua, unapochezea mtoto umempelekea sisi wa Makonde, basi mtoto anataka kumcheza kwa Dar es Salaam, unataka kupeleka kule Newala kwenda kumcheza, unampeleka mtoto, halafu siku ya sherehe.
Huu ni Mshike Mshike, endelea kwa nasi usiondoke.
Asante kwa kuendelea kwa nasi ni Mshike Mshike. Karibu tuendelee kuangazia tulionayo mezani hii leo. Mashabiki wa klabu ya Yanga kutoka katika kijiji cha Mambali wilayani Nzega mkoani Tabora wamefanya usafi na kutoa msaada kwa wagonjwa katika zahanati ya kijiji cha Mambali, ikiwa ni siku moja tu kabla ya kilele cha wiki ya Mwananchi. Juma Kapipi anaarifu zaidi kutoka Tabora.
Hapa ni kijiji cha Mambali, Nzega vijijini. Shughuli zimesimama kwa muda, mashabiki wa Yanga wakiadhimisha wiki ya Mwananchi. Ni mwendo wa furaha tu kila kona.
Profesa akifanya sabu jiandae utaumia.
Katika maadhimisho hayo, mashabiki hao wa Yanga wakapiga kambi hapa kwenye zahanati ya kijiji cha Mambali kufanya usafi na matendo mengine ya huruma kwa wagonjwa.
Hapa tumeona tuje tutoe huo usafi hapa hospitali. Kwa sababu gani? Hapa ndo kwenye jamii na kwenye huduma ambayo kuna wagonjwa wetu wako hapa, ili tuje tutoe msaada huo na kuwafariji.
Kwa kweli tumejisikia faraja na pia imekuwa ni utamaduni, kwa maana yake tunaona kwamba hii ni damu ambayo inapita kwa wanayanga wote. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, waendelee kutusaidia kwa namna hiyo. Wagonjwa walioko hapa wamejisikia kwa vitu ambavyo wameleta, wametufanyia usafi, ni vitu ambavyo vinatujenga kwa pamoja. Na pia kwenye huu mwanzo wa msimu sisi tunawatakia mema, wakaanze msimu vizuri.
Kando na hapo, ukawadia wakati ule wa kupata supu yenye mchuzi mzito iliyokuwa imeandaliwa.
Azee, yani ni tamu kweli kweli.
Mara baada ya kupata nguvu kwa huo mlo wa supu, tayari tambo zikaanza.
Ya kesho ndo mechi ya taswira zetu sasa kutuonyesha msimu tunapoenda kuelekea mwaka huu.
Hatuna baya, tunaanzia tulipoishia tarehe 25. Nikiangalia usajili natamba na usajili wa Ekua, natamba na usajili wa Conte, natamba na usajili wa Dumbia.
Tuiombee Yanga yetu, tuwaombee wachezaji wetu, tumuombe Mungu, tunamshukuru Mungu, lakini pia tunashukuru uongozi wa Azam Media kwa ajili ya kutufikia hapa.
Wengine wakaenda mbali zaidi wakidai msimu huu mpya wa ligi mtani wao wa jadi hana chake kutokana na usajili wa moto walioufanya.
Maana sisi tumefanya marekebisho, wao wanatengeneza kikosi, sisi tunarekebisha. Tulipoishia ndipo tunapoenda kuanza. Makombe yote kapuni.
Tunachotaka wajue usajili wetu, tumesajili vyombo. Makolo asubiri kipigo cha kichwani tu.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Klabu ya Azam FC maarufu kama matajiri wa jiji wanaendelea na maandalizi ya msimu mpya, ikiwa ni mashindano pia mengine ambayo yanatarajiwa kuanza hivi karibuni, ikiwemo pia ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Thabit Zakaria maarufu kama Zaka za Kazi amezungumza na kikosi chao namna ambavyo amezungumzia kikosi chao namna ambavyo kimejiandaa kuelekea msimu ujao.
Ya, bado tuko kwenye maandalizi, bado tunaendelea kujiandaa, hatujakamilisha. Tulianza pre-season yetu mapema, lakini kwa bahati mbaya sana ilikuwa haina ukamilifu wa kutosha kwa sababu wachezaji wengi hasa wale wa timu ya taifa hawakuungana na timu mapema. Wameungana, wamekuja jana kwa mara ya kwanza na wawili wameingia leo, Faisal na Yahya Zaid. So kuanzia sasa ndio tutakuwa na maandalizi yaliyokamilika ya timu nzima. Maana yake kujiandaa bila timu nzima maandalizi hayawi sawa sawa. Na kwa namna nyingine yoyote hawa wachezaji ni muhimu sana kwenye timu. So lazima wawe sehemu ya maandalizi. Kwa hiyo kutokea sasa ndio tunakwenda kukamilisha maandalizi yetu kabla ya mchezo wetu wa kwanza wa msimu wa kimashindano dhidi ya El Merreikh Bentiu tarehe 20 mjini Juba. Kuna majeruhi wachache, Adolf Mtasingwa ambaye aliumia tangu msimu uliopita, alipona kidogo hapa lakini hakuwa hajapona sasa, so anaendelea kujiuguza na mengine majeraha madogo madogo. Kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Mbeya City kuna wachezaji kadhaa waliumia kwenye ule mchezo, walitoka wachezaji wanne walitoka. So hizo knock ndogo ndogo ndo wanaendelea kudili nazo, lakini sio mambo makubwa sana.
Na timu ya KMC ipo kwenye maandalizi kabambe kuelekea mchezo wao wa ufunguzi wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji utakaochezwa Septemba 17 katika uwanja wa KMC Complex. Afisa habari wa timu hiyo Halid Chukuchuku amezungumza na Mshike Mshike viwanjani namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo huo.
Kwanza tunamshukuru Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri na sasa ni wiki ya mwisho kuelekea ufunguzi wa NBC Premier League, na sisi KMC Football Club tumekuwa na bahati kweli kweli kwa sababu mchezo wetu umekuwa ni mchezo wa kwanza, yani ile ufunguzi wa NBC Premier League 2025 2026 KMC ndo tutafungua lile pazia, na mchezo wetu utakuwa dhidi ya
Dodoma Jiji, mchezo wa dabi, halmashauri dabi. Ni mchezo ambao tunaamini utakuwa mchezo mzuri. Sisi kifupi, maandalizi yetu yako vizuri, timu iko vizuri, tunaendelea na maandalizi yetu tukiwa kwenye mashindano. Na uzuri wa Tanzania wanajua kwamba timu yao pendwa KMC Football Club, watoto wa mjini, watoza ushuru, tumeingia hatua ya nusu fainali kwenye kombe la CECAFA. Tutatumia kama haya mashindano kama sehemu ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji, na tunaamini kupitia mashindano itakuwa ni chachu nzuri kuelekea katika mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Dodoma Jiji.
Naam, ni msemaji wa KMC huyo. Kiungo wa kimataifa wa Denmark Christian Eriksen amejiunga na miamba wa soka la Ujerumani Wolfsburg kama mchezaji huru baada ya mkataba wake na Manchester United kumalizika. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 33 sasa amewahi kuzitumikia timu kadhaa za ligi kuu England ikiwemo pia Tottenham Hotspur pamoja na Manchester United ikiwa ni pamoja pia na Inter Milan kwa nyakati tofauti tofauti. Licha ya uzoefu wake, ila kwa mara ya kwanza Eriksen atacheza soka la Ujerumani akiwa na Wolfsburg ambao walimaliza katika nafasi ya 11 kunako Bundesliga msimu uliotoka kumalizika. Hili linakuwa ingizo jingine ndani ya VfL baada ya maingizo kadhaa mapya kama Jenson Seelt pamoja na Adam Dahlin ili kuongeza nguvu kunako kikosi hicho. Hivyo ni rasmi sasa utaendelea kuwashuhudia nyota hao wapya kwenye kikosi hicho katika kisimuzi cha Azam ambacho kimekuwa kikuletea matangazo ya moja kwa moja ya ligi kuu nchini Ujerumani ama Bundesliga. Naam, muda huu sasa ni kukumbushe tu kwamba kutokana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea hasa katika swala zima la kulipia visimbuzi hapo jana, uongozi wa Azam TV kupitia msimamizi wa huduma kwa wateja David Mwambene wameweka wazi juu ya tatizo la kimtandao kwa visimbuzi vya Azam TV, huku akiwataka wateja kuondoa wasiwasi na kufuata utaratibu mzuri ili kuepusha adha ya tatizo hilo. Niungane naye muda huu kuweza kuzungumza naye japo kwa uchache. David, karibu.
Asante sana bwana Kenneth.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Uko vizuri?
Niko pia.
Hey, bana, jana binafsi nimepokea simu nyingi sana, watu wanataka msaada walau mambo ya unajua watu wa final, tunasema zile watu wa dakika za jioni.
Zimamoto.
Yeah, nini kinaendelea na mnafanyaje ili kuboresha hilo? Maana matukio ni mengi. Kesho pia kuna tukio.
Naam, ni kweli. Mara nyingi tumekuwa tunahimiza wateja kufanya malipo mapema kuepuka usumbufu wa kimtandao, na sio tu usumbufu wa kimtandao, wakati mwingine kunakuwa na changamoto za kibinadamu.
Sogea tu hivi kidogo.
Na usumbufu wa kimtandao ni nini sasa? Usumbufu wa kimtandao ni changamoto za mitandao ambazo zinapelekea malipo kuchelewa kufika kwenye visimbuzi vya wateja au kutofika kabisa. Kwa hiyo ukifanya malipo yako mapema unakuwa unaepukana na adha ya malipo kuchelewa kufika au kutofika kabisa. Lakini ukilipa mapema pia unaepukana na changamoto za kibinadamu kama vile kukosea malipo. Kwa mfano, unaweza kukusudia kulipa kisimbuzi A, lakini kwa sababu ya changamoto na ile pressure, kwa sababu mechi imeshaanza, ukajikuta umelipia kisimbuzi B, au baadaye kulipia kifurushi cha shilingi 28,000 ambacho kinafungua channel za michezo, ukajikuta umelipia 280,000, au baada ya kulipia 35,000 ukajikuta umelipia 350,000. Sasa hizi ni changamoto za kibinadamu. Nini kifanyike sasa? Ikitokea scenario kama hizi, kitengo cha huduma kwa wateja tupo kwa ajili yako. Tumejipanga kuanzia wanaopokea simu, wanaojibu meseji za WhatsApp, wanaojibu email, wanaojibu mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii yote at Azam TV TZ. Lakini vile vile tuna page mpya ya Azam Max, Azam Max app. Ukitucheki kule, kila comment, kila message itajibiwa. Na ikiwa sasa umepata hizi changamoto, tunahimiza wasiliana na kitengo cha huduma kwa wateja ukiwa na taarifa zako, ikiwepo namba ya kadi, meseji ile ya miamala ambayo umefanya malipo, au ni risiti kama umetumia system za kwa mawakala. Wasiliana nasi kitengo cha huduma kwa wateja, tutakusaidia. Kama nilivyozungumza, unaweza ukatucheki kwa namba za simu ambayo ni 0784 108 000, au ukatucheki kwa namba ya Vodacom 0764 700 222, ukatucheki kwa Yasi 0672 00 072, na unaweza ukatucheki pia kwa njia za email info@azamtv.com, ukatucheki mitandao ya kijamii, ukatucheki kwa WhatsApp 0677996611, na kwa wale wa Azam Max unaweza ukatucheki kwa WhatsApp ni 0677 996644. Ukitucheki tutakuhudumia.
Yes.
Sasa David, pengine umezungumza, lakini baada ya hayo yote kuna wakati namba ile kupatikana kwa sababu ya jamu. Unajua watu wanasubiria dakika za mwisho, kila mtu anapiga, inakuwa ni changamoto kidogo.
Naam. Yes.
Ufanisi wa maeneo mengine, kuna haja ya kutumia pia huko ili kupunguza foleni, kwa maana ya WhatsApp, email na uharaka wake uko vipi?
Yes, ni kweli kabisa kama nilivyozungumza, tumejipanga. Kila kitengo kina idadi kubwa ya watoa huduma ya kutosha, lakini vile vile wateja wasisahau kuna huduma ya kujihudumia pasipo kuzungumza na mtoa huduma moja kwa moja au kuchati naye moja kwa moja. Njia ni mbili. Njia ya kwanza, hii namba ya WhatsApp ambayo nimeitaja 0677996611. Namba hii inakuwezesha mteja kuangalia salio lako, kubadili kifurushi, kufungua huduma mpya na kutuma ujumbe wa kuwasha ikiwa unapata access denied. Kwa hiyo kwa kuanza kwa kutuma neno habari, utapata listi ya huduma zinazotokea pale, kisha utachagua huduma unayokusudia na kuweza kujihudumia. Lakini si hivyo tu, kwa kupitia mfumo wetu wa simu IVR, ukipiga simu kitengo cha huduma kwa wateja kwa namba ambazo nimeshazitaja, zile sauti za maelekezo zina huduma zote ambazo unazihitaji. Kwa hiyo utachagua namba ya huduma ambayo umekusudia, kisha utaweka namba yako ya kadi, utapata huduma kama kuangalia salio, kubadili kifurushi, kutuma ujumbe mpya. Lakini vile vile ikiwa unapata access denied, unaweza ukatuma ujumbe wa kuwasha ukapata huduma bila kuzungumza na mtoa huduma moja kwa moja.
Haya bana, mwambeni bana, shukrani. Mwambeni bana, ningemwacha hapa angeflow mpaka kesho, angeelekeza namna ya kujihudumia na mambo mengine. Shukrani sana.
Naam, asante pamoja sana Kemeja.
Maana jana ilikuwa changamoto, tulikuwa tunapokea simu nyingi.
Kesho tuko vizuri na kuelekea ngao ya jamii tuko vizuri, tumejipanga, wateja tutahudumia ipasavyo, wasiwe na wasiwasi.
Tuko vizuri. Shukrani sana. Usiku mwema ndugu yangu.
Tuko pamoja sana.
Ni David Mwambene nikizungumza naye akitupa mustakabali wa kutokana na changamoto iliyokuwepo. Tukamilishe japo kwa muhtasari katika machache kati ya mengi niliyokujuza hii leo. Mabingwa wa soka la Tanzania Young Africans kuwavaa Bandari FC katika kilele cha wiki ya Mwananchi hapo kesho. Tamasha la Simba Day la wakosha mashabiki na wanachama wa klabu hiyo. Na kiungo wa kimataifa wa Denmark Christian Eriksen ajiunga rasmi na Wolfsburg ya Ujerumani. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, uwe na usiku mwema.